Viongozi wetu wa dini, machifu wenzangu na wazee wa Mwanza, wakilishi kutoka wizara ya taasisi mbalimbali za serikali, wavuvi na wafugaji wa samaki, wadau wa uvuvi na ukuzaji wa viumbe maji, wanahabari, wanangu wa bodaboda mlioko hapa, vikundi vya burudani, wageni waalikwa, wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa, mabibi na mabwana, uvuvi oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza nami nianze kuongeza sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kukabidhi boti za kisasa za uvuvi na vizimba vya kufugia samaki kwa wafugaji wa kanda ya Ziwa. Kipekee kabisa nawashukuru wenyeji wetu mkoa wa Mwanza kwa ukaribisho mzuri kama kawaida yenu. Na wanangu wa bodaboda niliwaona, mlinipokea kwa bashasha zote, na washukuru sana. Mwanza oye! Niwashukuru pia wananchi wote mliojitokeza kushuhudia tukio hili muhimu katika sekta ya uvuvi hapa Mwanza. Sekta hii ina mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi na uchumi wa mtu mmoja mmoja, hivyo mmefanya vizuri kujitokeza kwa wingi wenu. Ndugu zangu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na ukanda mrefu wa bahari katika bahari ya Hindi. Tunayo maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tumebarikiwa mito mikubwa na mito midogo, maeneo oevu na mabwawa ya asili. Aidha, rasilimali hizi zina wingi wa bayoanuai na viumbe maji, na huu ndio msingi wa shughuli za kiuchumi zinazohusisha uvuvi na ufugaji au ukuzaji wa viumbe maji. Pamoja na wingi wa rasilimali maji hizi, bado sekta ya uvuvi nchini, sekta ya uvuvi, sio uvuvi, uvivu, sekta ya uvuvi inatoa mchango mdogo wa asilimia 1.8 tu kwenye pato la taifa. Huu ni mchango mdogo sana ukilinganisha na rasilimali za maumbile alizotupa Mungu. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, Tanzania ina wavuvi takriban 197,763 na wakuzaji wa viumbe maji 34,057. Aidha, mnyororo mzima wa thamani katika sekta ya uvuvi umeajiri karibu watu milioni 6 hivi, ambapo ni idadi kubwa, lakini bado tuna haja ya kuongeza idadi ya walioajiriwa. Kwa muda mrefu, kiwango cha ukuaji wa sekta hii kimeendelea kwa chini ya asilimia 4 kwa mwaka. Kati ya mwaka 2022-23 tulijitutumua kidogo, mauzo ya mazao ya uvuvi kwenda nje ya nchi yaliongezeka kwa asilimia 7, lakini kama nilivyosema, bado tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa. Hata hivyo, ukuaji huo haulingani na fursa na thamani halisi iliyopo kwenye sekta hii. Hivyo tukiongeza tija kwenye sekta hii, bila shaka kutakuwa na manufaa makubwa au makubwa zaidi kwa nchi na wananchi waliojiajiri kwenye sekta hii. Hapa nataka niwashukuru wote waliojitokeza hapa, waliojiajiri katika sekta hii. Nataka niwapongeze wote walionufaika leo na wale ambao bado, ahadi yangu kwenu, tutaendelea kufanya kama tuliyoyafanya ya leo. Ndugu wananchi, nataka niunganishe tulichofanya leo na maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inayotutaka kuhakikisha tunatumia rasilimali zetu katika kuongeza ajira, kipato na ustawi wa jamii. Kwa kuzingatia hilo, serikali imedhamiria kuleta mageuzi na maboresho makubwa kwenye sekta ya uvuvi. Mageuzi haya yanalenga kuendeleza sekta hii na kuongeza fursa za ushiriki kwa wananchi wengi zaidi. Ili kufikia lengo hilo, serikali imetoa kipaumbele katika kuongeza uzalishaji wenye tija.
Kuikuza na kuongeza mchango wa sekta ya uvuvi nchini. Hatua za awali kabisa zilizochukuliwa katika kuinua sekta ya uvuvi nchini ni kuimarisha utendaji wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili uendane na dhamira yetu ya mageuzi tunayoyakusudia. Kwa muda mrefu nimekuwa nikipiga kelele na wizara hii, lakini kila ninavyowasukuma hawaendi, sioni kile ninachokitaka. Nikaamua kufanya mageuzi. Niliyemweka nikamwambia, sasa nakupa miezi 6, nione umefanya kama kilimo walivyofanya. Nakushukuru sana waziri, umejitahidi sana. Nakushukuru wewe katibu mkuu na watendaji wenu ndani ya sekta hii, mmefanya vizuri. Lakini nilitaka wizara ijiwekee muundo mzuri ambao utaweza kuwawezesha kufanya kazi yao na kubuni mbinu na mikakati itakayowezesha kuongeza idadi ya wazalishaji kibiashara na wafanyabiashara ndani na nje ya nchi katika sekta hii. Sasa leo waziri ameleta ombi la kuwa na wakala wa uvuvi. Sasa waziri, ombi nimelisikia, lakini ningependa sana mje mfanye wasilisho ili serikali tutambue mnataka nini, na kama tunakubali au tunakataa, lakini tuwe tumeelewa tunataka nini. Kwa sasa natambua kwamba maafisa uvuvi wote wako chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo muundo mnaokuja nao mtambue na hilo pia. Mnajiunganishaje na TAMISEMI ili kuto kuathiri ugatuaji wa madaraka kwenye serikali za mitaa. Kwa hiyo nikutake mje mfanye wasilisho, alafu kwa pamoja tufanye maamuzi. Lakini niseme nimefurahi kwamba wizara inaendelea kutekeleza maelekezo yangu niliyoyatoa. Ndugu zangu, tukiangalia matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanabainisha kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania ni vijana na wanawake, na hao ndio kundi kubwa linaloongoza kushiriki kwenye ajira zisizo rasmi. Na kwa muda mrefu sekta hii ya uvuvi ilikuwa kwenye ajira zisizo rasmi. Hatua tunazozichukua sasa ni kurasimisha ajira hizi zitambulike, tuwe na kanzidata, rekodi za wavuvi, wakuzaji viumbe maji na wote wanaoshughulika kwenye sekta hiyo, pamoja na wachakataji wa mazao hayo ya uvuvi. Kwa tunakwenda kuirasimisha sekta hii na tuwaondoe wavuvi na wote walioko kwenye sekta hii kwenye shughuli ya kujikimu na waende kwenye shughuli ya kibiashara. Na ndio maana nikasema sekta hii inaweza kuzalisha wafanya biashara wakubwa katika sekta ya uvuvi. Tunafanya kila jitihada za makusudi za kuwawezesha vijana na wanawake kupata zana na nyenzo za kisasa ili waweze kurasimisha. Tulichokifanya leo ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu huo. Ndugu zangu, leo nimezindua ugawaji wa boti 160 za uvuvi ambazo kati yao boti 55 zitagaiwa ndani ya kanda ya Ziwa na wanufaika ni kama Mheshimiwa Waziri alivyotueleza. Wito wangu kwa walionufaika kwenda kuzitunza boti hizi, kwenda kutunza vifaa hivi, kutumia vyema vifaa vilivyotolewa ili kukuza tija katika sekta hii. Uzoefu unatuonesha mahali kwengine tunapofika hatua hizi tunatoa vifaa na kila kitu, vifaa vya kisasa kabisa. Kinachotokea kwenye makundi yetu huko ni kwenda kugombana, ni kwenda kulumbana, tunaishia maugomvi na makesi, na vifaa hivi haviendi kuzalisha. Niwaombe sana sana sana, nendeni kakaeni vyema, jipangeni, na sekretarieti za wilaya na mikoa zisaidieni, visaidieni vikundi, kampuni na wote waliopata vifaa hivi waende wakafanye vyema, wakaongeze tija kwenye uzalishaji wa mazao ya uvuvi.
Natambua kwamba idadi ya mahitaji ni kubwa kuliko tulichokifanya leo. Kama nilivyosema, ahadi yangu ni kwamba tunakwenda kuongeza idadi ya vifaa na tutarudi awamu nyingine kutoa vifaa kwa wale wengine ambao kama alivyosema mnufaika leo tayari dirisha la pili limeshachukua mahitaji, wanasubiri kugawiwa. Tunakwenda kuona jinsi ya kufanya ili hao waliojiandikisha awamu ya pili na wenyewe waweze kunufaika na vifaa hivi. Lakini pia kuna maombi ambayo msoma risala aliyasema, maombi kama uwepo wa miundombinu lakini pia kiwanda cha kuchakata au cha kuzalisha chakula cha samaki pamoja na kuchakata barafu. Sasa kwa kawaida miradi hii ikifanya vizuri huwa inavuta sekta binafsi. Ni imani yangu kwamba waliofaidika, wanufaika, wavuvi na wengine wafugaji wa samaki, mkifanya vizuri mzunguko wa kwanza, basi wafanya biashara wenye viwanda wachakataji, aidha barafu au chakula cha samaki au wengineo, watakuja wenyewe kuweka miradi hiyo karibu na maeneo yenu. Kwa hiyo kwetu sisi ni kuendelea kupigia debe ili sekta binafsi na yenyewe ije kuwekeza yale ambayo mmeyataka. Lakini pamoja na hayo niseme kwamba mradi huu unaenda na miundombinu mingine, na imesemwa hapa na waheshimiwa wabunge kwamba kwa upande wa Nyamagana tunakwenda kujenga soko la kisasa ambalo ndani yake kutakuwa na miundombinu ya kuhifadhia.
Mwanza oye! Dr. Samia safi! Punga mkono kwa Dr. Samia. CCM oye! Dr. Samia safi! Piga vigelegele na miruzi kwa Dr. Samia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makonda, mkuu wetu wa itikadi na uenezi, waziri wetu wa shughuli hii mtani wangu Abdallah Ulega, mawaziri wote mliopo hapa na viongozi wengine wa serikali, lakini kipekee natambua kabisa wenyeviti wenzangu wa kanda ya Ziwa ambao wote kwa pamoja nao wote tuko hapa. Natambua viongozi wa dini wapo, machifu, wananchi na wana CCM wote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa kuwa huu ndio mkutano wangu wa kwanza, naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe na kushukuru kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kwa heshima kubwa mlionipa kwa kurudisha jina langu kama mgombea wa nafasi ya CCM mkoa wa Mwanza. Lakini naomba niwashukuru sana wana CCM hususani wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa kwa kunichagua kwa kura nyingi za kishindo kuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikukaribishe sana Mwanza. Mwanza tupo kama ulivyopata taarifa, tuko salama.
Lakini kikubwa tunaendelea kutoa elimu ya vizimba, na leo tu umekabidhi kule vizimba vikubwa, na sisi tutaendelea kuwafundisha watu wetu juu ya ufugaji wa samaki kwa vizimba. Mheshimiwa Rais, ziwa hili lina mikoa ya kanda ya ziwa. Ninao wakuu wa mikoa wenzangu, tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa wakuu wa mikoa wa kanda ya ziwa, na wewe umewaona hapa, na muda wote ukija tunakuwa tunafanya jambo letu la pamoja. Nikuhakikishie mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda hii ya ziwa, hatutokuangusha. Tutaweka mikakati ya kuwa na uvuvi endelevu katika ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, Uliponihamishia hapa ulinipa maelekezo mahususi. La kwanza, nifuatilie uwanja wa ndege wa Mwanza. Nia yako uwanja ule ubadilike. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe taarifa kwako. Nilipofika la kwanza nilikabidhi jengo lililokuwa linajengwa la abiria na fedha bilioni 4 kurudisha mamlaka ya viwanja vya ndege ili waendelee na mikakati ya kujenga jengo la abiria la kisasa lenye hadhi ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa jitihada zako, na wanamwanza hao wanajua kwamba Rais ameridhia na ametoa fedha na mkandarasi atapatikana mwezi wa pili kujenga jengo la abiria la kisasa katika uwanja wa ndege. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulinielekeza kufuatilia kero ya maji katika jiji la Mwanza, katika hapa mjini. Nataka niripoti kwako kwamba ule mradi wa Butimba umeshakamilika kwa 99% na umeanza kutoa huduma ya maji kwa baadhi ya vitongoji na mitaa, na kwamba upungufu wa maji unaendelea kupungua. Lakini tunakushukuru, wakati Butimba inafanya kazi umetoa fedha zingine bilioni 13 kuboresha chanzo cha Capri Point. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Na vyenyewe ni katika ukanda mzima wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, zana hizi zitatuwezesha sekta ya uvuvi kufikia malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, lakini pia mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 21 mpaka 25, sera ya taifa ya uvuvi ya mwaka 2015, lakini pia na mpango kabambe wa uvuvi wa mwaka 22 23, 2036, 2037. Mheshimiwa Rais, pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunaleta maombi kwako kutokana na unyeti wa Ziwa Victoria na kwa kuwa ndilo linalochangia zaidi ya 75% ya mapato yanayotokana na uvuvi katika taifa letu, kutokana na ukubwa wa bahari tulionayo, maziwa na mito, Wizara ya Mifugo na Uvuvi imejipanga kuja na jambo litakaloweza kuzisimamia vyema rasilimali hizi kwa kuanzisha chombo maalum ambacho chombo hiko kitakuwa na kazi ya siku hadi siku, kwanza ya kuangalia maendeleo ya sekta, lakini kama haitoshi kuhakikisha mapato ya serikali ambayo ndiyo yanayokwenda kupelekea kupatikana kwa maendeleo mbalimbali ya Watanzania tunakianzisha. Mheshimiwa Rais, jambo hili litakuja mezani kwako na tutaomba baraka, maana tunataka tufike mahala sisi wizara tusimamie sera, lakini wawepo watu ambao watafanya kazi za kila siku hapa Ziwa Victoria. Wavuvi wanapotaka kushughulika kupata maendeleo yao, wajue kwamba yuko msimamizi wa kila siku anayeweza kuwajibia mambo mbalimbali badala ya kuja kuhangaika na wizara kila siku. Mheshimiwa Rais, tumefanya stadi nzuri ambayo imeturidhisha ya kwamba tukifanya hivyo tutafika mahala kuzuri, na mifano mema tumeshaipata kupitia taasisi zinazofanya vyema sana kama TFS, TAWA na zingine. Mheshimiwa Rais, kutokana na utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati, tunatarajia ifikapo mwaka 2036 na mwaka 2037 miradi hii itaongeza mchango katika pato la taifa kutoka 1.8% za sasa hadi 10%. Itaongeza uzalishaji wa mazao ya uvuvi kwa 35% kutoka uzalishaji wa sasa wa tani 500,000 mpaka tani 700,000. Itaongeza pia mauzo ya samaki nje kwa 30% kutoka tani 42,371 za sasa hadi tani 55,082. Itaongeza uwekezaji katika miundombinu wezeshi ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji Kwa ajili ya uzalishaji, uchakataji, uhifadhi na biashara ya mazao ya uvuvi. Kwa sasa, pamoja na mkakati wa kuwawezesha wavuvi, wizara inatekeleza mpango wa kuwawezesha vijana na kina mama kupitia BBT, ambapo tunashirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira.
Nyamagana oye! Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine wote walioko meza kuu, na mimi naomba nitumie nafasi hii kwa kusema maneno machache, Mheshimiwa Rais, nikianza na tukio la leo, kiamini ya kwamba Mheshimiwa Rais, uvuvi ni maisha, na sisi watu wa kanda ya Ziwa ikiwemo mkoa wa Mwanza na wilaya ya Nyamagana, maisha ya vijana wengi yamejikita katika uvuvi, na kwa sababu tunaamini Mheshimiwa Rais, kwa zoezi la leo Mheshimiwa Rais, matumaini ya vijana wavuvi, matumaini ya vijana na uchakataji wa samaki, lakini matumaini ya wafanyabiashara wa zao la samaki, hakika nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kama lilivyo jina lako, kwa mpango na mradi huu wa BBT ya uvuvi, hakika suluhu ya Ziwa Victoria na mtaji na umma kwa wao Tanzania unakwenda kufaidika na mtaji huu mkubwa sana ambao leo tunakwenda kuuzindua hapa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu watu wengi wamezoea kuona vizimba, wamezoea kuona boti za fiber zikiwa zinamilikiwa na watu wenye nafasi na uwezo, lakini leo watu wenye maisha ya kawaida, vijana wa kike kwa waume, watu wazima wanakwenda kunufaika na mradi huu. Imani yangu ni kwamba Nyamagana ni jiji la kibiashara, muda wote linategemea wafanyabiashara wauze na kununua ili tuweze kuendeleza maisha hapa mjini. Kwa kitendo hiki cha leo, hatuna shaka wafanyabiashara wamepata matumaini mapya ya kwamba sasa mji wao unakwenda kurudi kwa miaka ile waliokuwa wanaizungumza. Tunakushukuru sana Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Lakini Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kiukweli, kabla sijasema mengine. Mimi Mheshimiwa Rais nimekuwepo hapa kwa muda mrefu. Hakika nikupongeze, hatujawahi kushuhudia tukio kubwa la kiwango hiki kwa sekta ya uvuvi, kwa sababu haijawahi kutokea. Na leo Mheshimiwa Rais unaweka rekodi kwenye sekta hii, na pongezi sana kwa Waziri wa Uvuvi na Mifugo kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa niaba ya wananchi wa Nyamagana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshazungumza mengi, moja ikiwemo ni ile la maji na yale matenki yaliyoyazungumza. Yale matenki Mheshimiwa Rais yatafaidisha watu wa kata za Kishiri kule Fumagira, yatanufaisha watu wa Buhongwa kule Buhongwa, yatanufaisha watu wa Rwanima, yatanufaisha watu wa Mkolani kule Nyamazobe mpaka maeneo ya Mchelele. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, lakini zaidi ya yote ni mradi ya barabara Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunazo kilomita za kutosha, lakini ulipopita kwa mara ya mwisho ulituahidi barabara ya kutoka Buhongwa kwenda Igoma kupitia Rwanima na Kishiri. Nina heshima na shukrani kukuahidi Mheshimiwa Rais, tayari mkandarasi ameshapata advance zaidi ya bilioni 4, na hivi tunavyozungumza yuko site ameshaanza kuchapa kazi barabara ya kiwango cha lami Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakushukuru leo tunapozindua boti za uvuvi, tayari imeshatangazwa tenda na halmashauri ya jiji la Mwanza ya kujenga soko la kisasa la mazao ya majini na nchi kavu pale Mkuyuni litakalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 15. Hakika Mheshimiwa Rais, wewe ni suluhu, tena ni suluhu ya matatizo yaliyokuwepo Nyamagana, na sasa unatupeleka tunakokwenda. Mheshimiwa Rais, la mwisho nimeongelea habari ya barabara ya kutoka Mkuyuni kwenda Mahina kutokea Nyakato Market. Tumeshazungumza na Mheshimiwa Mchengerwa, tumeshapata bajeti ya shilingi bilioni 4 za kuanzia. Mheshimiwa Rais, hatuna shaka na Mchengerwa ni mtu kazi, alafu ni mjukuu wetu Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo naamini akifanya mchezo kwa wajukuu huku mambo yake hayatakuwa mazuri sana. Hivyo tunategemea shilingi bilioni 4 tulizoahidiwa za kuanzia zije haraka ziweze kufanya kazi hiyo, ili wananchi wa kutoka Mkuyuni kwenda Mahina kwenda Mhandu kutokea Igebele waweze kufanikiwa na kuona kazi kubwa wanayoifanya Mheshimiwa Rais.
Mwisho kabisa, kwa niaba ya wananchi hawa, sisi Nyamagana ni kazi, Mheshimiwa Rais. Na wewe tunakushukuru, unatuletea miradi mikubwa ya maendeleo. Nikianza kusema huwa nahitaji zaidi ya masaa 4, Mheshimiwa Rais, lakini nikushukuru kama ilivyo jina lako Suluhu, na hakika suluhu ya maendeleo tunaipata. Na mwisho, Mheshimiwa Rais, tunafahamu juzi tu umetoka kuzaliwa Mheshimiwa Rais, na sisi tumekuishi kwenye mitandao, sio vibaya kwa vile tumekuona leo. Tukutakie heri na fanaka, Mungu akulinde, uendelee kutumikia Tanzania. Tunakushukuru sana, Bwana akubariki. Nyamagana wewe!
Mheshimiwa Rais, kwa kile ambacho kimefanyika leo, Mwanza ni wanufaika wakubwa. Katika wanufaika 1213, Mwanza peke yake tuna 944 na Ilemela tumepata boti 7 na tumepata vizimba zaidi ya 53. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Kwa Ilemela, Mheshimiwa Rais, asilimia 86, 87 ni maji. Uchumi wa Ilemela umelala katika ziwa. Kwa changamoto kubwa iliyokuwepo kwa wavuvi, leo umeenda kuipatia mwarobaini. Na tunatambua wavuvi siku nyingi walikuwa wamesahaulika, lakini kwa kitendo cha leo kugawa vitendea kazi unakwenda kubadilisha sana uchumi wa taifa letu, hususan mkoa wa Mwanza na Ilemela kwa ujumla wake. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa upanuzi wa uwanja wa ndege. Mkuu wa mkoa ameuzungumzia na amezungumza vizuri kuhusiana na maboresho yanayokwenda kufanywa katika swala zima la kuboresha jengo la abiria. Tunatambua kwa asilimia kubwa ziwa kwa Ilemela ni asilimia 87. Mazao yale yanategemewa kwenda nje ya nchi, na hatutarajii yapitishwe kwa njia ya barabara kwa sababu uwanja wa ndege utakwenda kutatuliwa. Nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa. Tumekuwa na changamoto kubwa kwa wananchi walioko katika uwanja wa ndege wa Mwanza, lakini changamoto ile sasa imeanza kupatiwa ufumbuzi. Tumeshaongea pia na Waziri Mbarawa. Changamoto ambayo iliyopo tu ni kuangalia ni idadi gani ambayo pengine itatakiwa kupisha maendeleo ya pale, lakini nashukuru kwa sababu taarifa zote ziko mezani kwako.
Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ni mara ya kwanza kwenye historia nimeona kuna zana nyingi kiasi hizi zimetolewa kwenye kitengo cha uvuvi. Mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais, aendelee kukuza sekta ya uvuvi na kilimo cha majini, kwa sababu wananchi wengi sana wanategemea uvuvi kwenye kanda hii ya ziwa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa hilo. Hizi boti zimetolewa, waendelee kuzitoa, hata vizimba wametoa, ni vizuri sana, waendelee kuvitoa vizimba na pia waendelee kutoa elimu na wasimamie kuwasaidia wananchi.
Pengine labda wavuvi sasa wamepewa angalizo la kuhakikisha kwamba wanafanya marejesho ya mkopo huu ili na wengine waweze kukopa. Nini msisitizo wako katika hilo?
Mimi pia nakubaliana na wao kwamba wapate warejeshe mkopo waliopewa ili wengine wapewe. Mimi ningeshauri wizara iendelee kuwasimamia vizuri na wakawaelimisha vizuri pia ili waweze kurudisha zile mikopo, wasichelewe kurudisha mikopo.